Us go slowly slowly.
So guys, ni kama Must Go ameona aibu ya hapa nyumbani haibambi, akaamua kwenda kutuaibisha wapi? Kwa jirani.
Bwana Kasongo amevukisha uongo boda.
It's so embarrassing to our country that a president from Kenya goes to Tanzania to announce that there will be a project in Tanga for oil refinery when the president of the country is not even aware of such a project.
Guy, anyway.
Tangazo letu kwamba tujenge refinery pale Tanga imewakera kiasi.
You are stupid.
Sasa tupokuwa tunaongea ndani kule, nilimbana Ruto,
Ni mbaya jamaa, eh?
kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui?
Mama Samia Suluhu anasema alimfinya,
Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza.
anasema anaongea maneno yenye hata yeye mwenyewe hajui.
Samia Suluhu anaongea anasema ati na mimi niliona Ruto huyu umetangaza mambo ya Tanga Refinery na mimi hayo siyajui, so mtamuuliza mwenyewe mbona alitangaza. No, ngoja usitenge kwa jirani, hapana. Ya.
But the embarrassment of the Kenyan nation yesterday in Tanzania is very painful. William Ruto has launched fake projects here in Kenya. He keeps announcing projects that do not exist. The man has become so bold that he is now announcing non-existent projects in a neighboring country.
Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Eh? Rais akaona yenyewe hapa nimeshikwa yenyewe hapa, siku za mwizi ni 40 na siku za muongo, leo ni siku yangu, leo nimepatikana.
Allow me to explain.
Amebadilisha lugha hata Suluhu haamini.
Lo, ningejua ningetangaza hiyo refinery ijengwe Mombasa.
Ruto's government is a criminal enterprise. A criminal enterprise because everything that has been set up is a platform for looting.
Hmm? Mtu sasa na ako karibu kuanza kutoa kichwa nje ya gari akijaribu kutuconvince venye tumpatie nini kura, atanini, atatengeneza, atafanya kazi vizuri. Hizo miaka 5 tumekupatia, umekuwa ukiota jua. Sasa hiyo miaka zingine ndo wacha kutupima bana. Tulikupatia miaka 5, wewe kazi yako imekuwa tu ni kupora, kupora, kupora. Hmm? Pora ukiporanga, lakini ujue unaenda ukiendanga.
Ruto simpigii kura, amenajisi nchi bila kutumia hata kondom.
Najua maisha ni ngumu na siwezi acha pesa. Hata mimi mahali tutam wako mfuko yangu iko huko, lakini kwa moyo na reality ni one time. Lakini nimeshangaa kuona mganga akisema one time.
Let us go slowly slowly.
Ati bro, wacha nichukue hii pesa ya two term, lakini reality ni one time. Kwani ni mbaya hiyo design? Mpaka warogi mnaumia, mnasema one time.
Na sasa Kenya imepigwa ngeta, miguu yake inaning'inia ning'inia tu.
Kama uko na 100, 100, 100, chukua 100, tafuta miraa ya 50, umebakisha 50. Enda uende nunue maji ya 30, umebakiza 70. Chukua njugu ya 30, mia imefanya ni mia imeisha.
President is working too much. Apewe chance a relax 2027.
Na mwingine akakuja akasema the last part saved you. Wakenya, Wakenya, nitawaita mara ngapi ndio msikie? Hizo ni nini mnaenda huko huko haki ya Mungu? Ni noma, ni hatari, ni danger. Ai.
Eti sijui oh, ameunda SHA, amefanya he, wacha mambo yako ba.
Hunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a, ndiarĩ na kĩndũ, ndarĩ o mũthĩni, Jesũ akĩnjoya akĩhonokia kwa Waing'a ndigacoka.